Imempendeza Mungu leo na wakati huu tupate neema na kibali kingine mbele ya madhabahu ya siri za Biblia kwa ajili ya kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akubariki kwa wewe ambaye umesubscribe, na kama haujasubscribe YouTube channel yetu, hii ni channel kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya kufundishana kiroho, kwa ajili ya kuinuana kiroho, kusaidiana katika safari ya wokovu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana na ukalizingatia sana. Hakuna faida nyingine ambayo inapatikana hapa zaidi ya faida ya kiroho. Kama uko rohoni utaelewa ninachokizungumza. Na imempendeza Mungu leo tufahamu ni nani mwenye haki ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa hili somo. Nani mwenye haki ya kuomba? Wengi tumekuwa tukitegemea labda kuombewa, tukitegemea labda mtu fulani ndo atasikiwa sana na Mungu, labda mimi siwezi kusikiwa kutokana na level nilionayo, kutokana na kiwango hiki cha maisha nilichonacho na vitu vingine kama hivyo. Sasa nani mwenye haki ya kuomba? Tuanze somo hili kwa kuangalia andiko ambapo Mungu wetu anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na watu wengi sana wamekuwa wakichanganya hili neno, wanahisi kwamba ama huwa wanasema kwamba watu wangu wanaangamia. Ukweli ni kwamba sio watu wangu wanaangamia, ni watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maneno haya yanapatikana kwenye Biblia, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, na neno linasema wanaangamizwa na sio wanaangamia. Unaona, kuna watu wengi sana wamekuwa wakinukuu vibaya hili neno, na hii inatuonyesha kwamba shetani yupo kazini kuangamiza wana wa Mungu kwa sababu wamekosa maarifa. Maarifa ni ujuzi wa kimungu. Maarifa ni ujuzi wa Mungu, na ndio maana siri za Biblia, slogan yetu tulionayo ni maarifa ya kimungu. Naomba tufuatane pamoja tuweze kulifahamu hili neno ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia tuweze kujifunza kwa siku ya leo. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, tutasoma pamoja hapa. Isaya 43 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unaona, hapa tukitazama vizuri tunaona kwamba Mungu anasema na mtoto wake yoyote aliyeokoka na kupewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, kama inavyosema pia hata kwenye Yohana 1:12, neno la Mungu linasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tukirejea kitabu cha Yohana 1:12, neno la Mungu linasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hii ni kusema kwamba kila anayemkubali Yesu amepewa uwezo na haki ya kufanyika mtoto wa Mungu, na hii ina maana anayo haki ya kwenda moja kwa moja kwa baba yake na akamwelezea shida zake na akahojiana naye na akaeleza mambo yake na akapewa haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupitia kwa mtu yoyote yule. Fahamu hili jambo. Kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 51 mpaka 53. Katika maandiko haya tunapata habari zinazohusu Bwana wetu Yesu Kristo wakati anakata roho pale msalabani, ambapo mambo mengi sana yalitokea. Lakini nisisitize kwenye hili moja lisemalo kwamba pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hata chini. Baada ya pazia kupasuka, kiti cha rehema kilionekana wazi kabisa, maana kilikuwa kinakingwa na pazia. Jina la Bwana Yesu lisifiwe sana. Ni kuhani mkuu peke yake ndiye aliyekuwa anaweza ama aliyekuwa na uwezo wa kuingia pale kwenye kiti cha rehema, patakatifu pa patakatifu, na aliingia kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za wengine pia. Na alikuwa akiingia akiwa amefungwa kengele, yani njuga mguuni, pamoja na kamba ya kumvuta endapo angefia humo, maana walipoingia na dhambi walikufa kabisa. Sasa pazia likapasuka. Hii inamaanisha kwamba mimi na wewe, kwa sababu tu watoto wa Mungu, tuna uwezo wa kwenda kwa baba yetu pasipo kizuizi wala pasipo haja ya kuwakilishwa na mtu mwingine. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Halisemi ombeweni bila kukoma. Nielewe vizuri mtu wa Mungu. Ombeni bila kukoma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:17, na sio ombeweni bila kukoma, hapana. Lakini Marko 16 mstari wa 17 mpaka wa 18, Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ishara zote hizi ni za wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inasikitisha kuwa watu wamebaki na moja tu ya kunena kwa lugha, lakini zingine zote hizi wamewaachia mitume, wamewaachia manabii, wainjilisti, wamewaachia walimu. Hayo ni maangamizi. Na hapa wengine ni wajanja wajanja tu, yani kuna ujanja ule wa kibinadamu ambao unatengeneza mianya ya kuwauzia watu kile ambacho kinaitwa upako. Mungu atusaidie sana kwa hili. Nahisi ni lugha ngumu sana naizungumza leo. Kuna watu wanauziwa upako, wanauziwa upako kana kwamba wao hawawezi kabisa kusogea mbele za Mungu na kueleza mahitaji yao. Wanauza vitu vingi sana, naomba nisivitaje kwa siku ya leo, lakini vitu vingi sana vimekuwa vikiuzwa, na Mungu atusamee na Mungu aturehemu. Watu wamekuwa wakitengeneza fedha kwa njia hii, wanajifanya wao ndo wanawawakilisha wengine kwa Mungu. Hapana, pazia la hekalu lilishapasuka. Una uwezo kabisa wa kusogea kwenye kiti cha enzi na kuomba kitakacho. Mungu akusaidie. Natamani nitumie sauti kali sana uweze kulielewa hili, na Roho Mtakatifu akituwezesha basi tutafundisha kwa upana kabisa. Turudi kwenye swala letu. Ni nani ana haki ya kumwakilisha mwenzake kwa baba yao? Ukisoma kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Hakusema imewapasa kuombewa kila siku bila kukata tamaa, hapana. Inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Ninapozungumza na wewe nyakati hizi, shauku yangu ni kwamba kanisa liamke. Wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza sasa hivi, uamke na kuomba. Lakini pia unatakiwa kuwaombea watumishi wa kweli na hasa mitume na manabii, kwa sababu mitume na manabii wa kweli wanahitaji kuombewa na kanisa. Kwa lugha nyingine, tunahitaji kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo yanavyosema hata maandiko kwenye Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hatimaye ndugu, tuombeeni, neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Lakini pia hata Wakolosai 4:3 inasema, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Unaona, Mungu akusaidie pia hata wewe ambaye unaniombea na unaombea madhabahu ya siri za Biblia iendelee kutoa mafundisho na masomo ya kweli. Mtume wa kweli ama nabii wa kweli na hata mwinjilisti wa kweli, mchungaji wa kweli, mwalimu wa kweli wanahitaji kuombeana ili tupate kuponywa. Na kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Kanisa linaangamizwa kwa kukosa maarifa, na hata wewe unayenisikiliza unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumejikuta tunatoa nafasi ya kuonewa na hata kuruhusu kutawaliwa na fikra za kwamba wapo watu ambao ndio wenye haki ya kutuwakilisha kwa Baba, yani kwa Mungu. Kwa hiyo Wakristo tumebaki tunazunguka tu kuombewa, tunazunguka huku na huku, tunaingia kanisa hili tunatoka, tunaingia huduma hii tunatoka. Na sasa wewe mwenyewe ni shahidi, maana unasikia vituko ambavyo vinafanywa na hawa ambao tunadhani wana uwezo wa kutuwakilisha ama kuwakilisha watoto wengine kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kazi ya huduma ni zile tano ambazo tunazipata kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Je, wanawakamilisha sasa? Ukisoma Matendo 14:21 mpaka 22, Biblia inasema hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Unaweza ukasoma vizuri kazi ya huduma zile tano, zitakusaidia sana kutambua ambao ni wa kweli na wale ambao sio wa kweli. Hili neno ni la sirini sana, lakini kuzifanya zile roho zilizookolewa kuwa imara, kuzifundisha neno kwa usahihi na kuzifanya zikue, ziwe imara, ziwe tayari kukutana na changamoto mbalimbali na kuangalia kuwa zinakaa katika ile imani ambayo imewaokoa, maana ziko imani nyingi sana ambazo sio sahihi. Na kuendelea pia kuwakumbusha kuwa tutaingia mbinguni kwa dhiki nyingi, tutapitia njia ile ile waliopitia mitume na manabii wa kweli. Na wengi wanatakiwa wafahamu hivyo. Unajua hata Yesu mwenyewe alisema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kuna mstari unapatikana kwenye Biblia hapo. Pamoja na hayo yote wapendwa, tatizo liko wapi? Tumefahamu vingi, tatizo liko wapi? Wengi wetu tumeshindwa kulipa gharama. Kumtafuta Mungu kuna gharama zake ambazo wengi wameshindwa kulipa kabisa. Wameamua tu kukaa kisha watu wengine wawatafutie. Na uelewe kwamba ukikaa na ukatafutiwa, yule uliyempata atakuelekeza ufanye vile anavyotaka ili akuonyeshe huyo Mungu ambaye wewe unamtaka. Kwa nini asikuuzie upako? Tuanzie hapo. Kwa nini asikuuzie vifaa mbalimbali? Kwa nini asikuuzie mambo mengi? Kwa sababu inawezekana hata na yeye aliuziwa pia.
Wala hakumtafuta. Aliyetafutiwa akapewa na kuuziwa, na ndio maana na wewe anakuuzia pia. Lakini aliyemtafuta akampata, alimwambia neno hili lililo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, anasema mmepata bure, toeni bure. Hao ndio akina Elisha sasa. Naam, alitoa msaada kwa mkoma aliyemjia, naye akamwelekeza aende akajichovye kwenye mto Yordan, atakuwa safi kabisa. Na alipotii akatakasika. Baada ya kupona ukoma, akaona alete fedha na dhahabu ili ampatie Elisha. Bwana akamwambia, ukikubali kuchukua ataona kuwa amenunua, atanilinganisha na fedha na dhahabu, acha. Elisha akatii hivyo. Lakini Gehazi yule mtumishi wake akamwona nabii Elisha kama mzee mjinga asiyetaka hela, akateleza, akachukua vile vitu. Aliporudi Elisha alikuwa amemuona. Elisha aliuita ukoma wa Naaman ukamvaa Gehazi. Leo hii watumishi wengi sana wamevaliwa na ukoma tayari. Ukoma maana yake ni dhambi. Dhambi hawaiachi, pamoja na kwamba wako kwenye utumishi lakini bado wanaendelea kutenda dhambi. Kwa nini unadhani? Ni kwa sababu tu ya kupokea malipo ya kazi aliyoifanya Mungu. Unaelewa? Kazi anafanya Mungu, malipo upate wewe. Hapana, hatuendi hivyo. Mungu ndo anayekusaidia wewe kuishi, lakini pia wewe usitumie plan B ya matendo ya Mungu halafu wewe ukayafanya kibiashara. Sasa nataka nikuonyeshe gharama ambazo kanisa linatakiwa kulipa, na ukishalipa wala hautakwenda kwa mtu kumwambia kwamba akuombee au akupelekee shida zako kwa Mungu. Hapana. Hii haimaanishi kwamba usinishirikishe mahitaji yako. Una uwezo kabisa wa kunishirikisha mahitaji yako au kumshirikisha mtumishi ama mchungaji wako kanisani, unamshirikisha kabisa. Lakini haimaanishi kwamba wewe unakaa kimya. Hapana. Yeye ana nafasi yake mbele za Mungu, lakini pia wewe una nafasi yako mbele za Mungu. Gharama ambayo unatakiwa kulipa ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Hilo ni jambo la kwanza, kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la pili, kutubu na kuacha maovu yote. Unaweza ukasoma nami kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Unaona, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuondoa kila kitu. Tunalipata kwenye Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa kisafi akageuka na kukuacha. Unaona? Kwa hiyo hakikisha kila kitu kinakuwa kisafi kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, kuweka kando kila kinachoweza kukukwamisha katika maisha ya utakatifu. Kitabu cha Waebrania, najitahidi kwenda haraka kwa sababu ya muda mpendwa. Najua tunatumia internet. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, weka kando kila mzigo mzito na dhambi ile ikuzingayo kwa upesi. Unaona, natamani tusome kwa utulivu sana haya maneno ili tusimame kama kanisa la Kristo katika siku hizi za mwisho, kanisa ambalo Bwana amesema milango ya kuzimu haitalishinda. Tukilijua neno kikamilifu, tukalielewa vizuri, na sisi pia tukajielewa vizuri, hatutadanganywa. Kama inavyosema kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Unaona, lakini tukilijua neno la Mungu vizuri, shetani hawezi kupata mwanya wa kutuangamiza. Kwa ufupi kabisa, naomba leo tuishie hapa. Tumekuwa na maneno magumu, lakini nilikuwa natamani tufahamu nani mwenye haki ya kuomba. Roho Mtakatifu akufundishe neno hili, ninakuombea akueleweshe zaidi mahali ambapo haujaelewa. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Hii ni Madhabahu ya Siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Shalom.
Neno lako ni taa ya